Mtazamaji wa Mkuti TV, leo ni siku ya tarehe 8. Hii ni siku ambayo ni ya wanawake, ambayo ni siku ya wanawake day, siku ambayo ni ya wamama. Tuko kwenye mkutano mboni mkubwa ambao maandamano yanaanza hapa katika maeneo ya Machinga Complex mjini Dodoma, ambao nitakuwa leo tutakuwa tuko sambamba kabisa ni mubashara na Mkuti TV ambao tunakuletea maandamano haya ambao ni ya wamama. Maandamano haya yataanzia hapa maeneo ya Machinga Complex mpaka tutakapoweza kufikia katika ukumbi walioweza kuandaa itakaoweza kufanyika siku ya mama hawa. Niko na mwenyekiti ambao ametoka kidogo, baada ya muda nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuweza kupata habari mbili tatu kwa watu wanaoendelea kumiminika hapa na kupokea. Sitaongea hapa maneno mawili na mwenyekiti ambao anawapokea msafara huu mzima ili kwa ajili ya kuweza kuelekea katika maeneo ya pale watakapoweza kufikia. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu.
Si jambo mama yangu, tazama kamera ili iweze kumulika vizuri. Mama, tumekuja hapa kwenye maandamano haya. Wananchi ambao wanatazama sasa hivi kupitia Mkuti TV wanatamani kujua siku hii ya leo mmejiandaaje na mmejipanga vipi mkiwa nyinyi kama wanamama.
Nashukuru sisi kama wanawake katika mkoa wa Dodoma, katika Tanzania yote hapa, nadhani mnaona wote wapo hapa. Tumejipanga siku ya mwanamke, tunatembea ndani ya kilomita 5 kutoka hapa tulipo Machinga mpaka ukumbi wa Biblia, ndio mjue kama wanawake wa Chadema, wanawake wenye nguvu, wanawake wanaojiamini ambao shida za Tanzania zimewachosha.
Kwa hiyo leo mmeamua kufanya hii siku ya wanawake kwa ajili ya kutembea kilomita 5. Kuna wengine ambao wanaendelea kumiminika hapa au bado kuna wengine mnaendelea kuwasubiri au ndio nyinyi tayari mmeshatosheleza?
Yaani ni bado hii ni nyomi, Dodoma haijawahi tokea.
Unawaambiaje wale watu wanawake pia ambao walioko Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Shinyanga kwa maandamano haya ambao mmeandaa nyinyi kama wanamama wa Chadema?
Yaani hao haina haja ya kuambia kwa sababu mikoa yote Tanzania imefika hapa, watakwenda na message Dodoma ikoje na inafanyaje. Lakini Dodoma tumejipanga, tuko vizuri. Chadema imejipanga, iko vizuri zaidi ya jana.
Kuna wengi wa Tanzania ambao watatamani kujua mgeni rasmi siku hii ya leo atakuwa ni nani?
Atakuwa Mwamba, Mwamba nadhani anajulikana, baba yetu Mbowe.
Asante sana.
Yes, asante na
Naweza nikaongea na mwingine mbadala?
wapo wengi sana.
Mkuti TV bado niko na mdau tena mwingine, niko na mama huyu hapa, atasema yeye anaitwa nani na anatokea sehemu gani. Mama, karibu, pita hapa mbele. Karibu sana mama, unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Hamida Mjeja, natokea wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nasema leo nimefarijika sana kuonana na wanawake wenzangu kwenye shughuli ya siku ya wanawake duniani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wanawake tunaweza bila kuwezeshwa.
Ndio. Unawaambiaje Watanzania ambao wenyewe wamekaa tu hawajaweza hata kufika katika sehemu hii kuungana na nyinyi?
Yaani nawaambia leo waangalie kwenye MyTV ili wajifunze kwa siku nyingine na wenyewe waweze kupanda magari kuja kwenye sherehe kama hizi, wasibweteke nyumbani.
Asante sana mama.
Asante sana.
Asante sana mama. Vipi hali yako mama?
Shwari, shwari, shwari.
Unaitwa nani na unatokea sehemu gani?
Mimi naitwa Angela Derrick Kilima, nimetokea mkoa wa Mara, ni mwenyekiti wa baraza la wanawake.
Mmeingia kuanzia lini kutoka Musoma mama?
Tumeingia jana asubuhi hapa kwa ajili ya siku yetu ya wanawake. Siku muhimu kuliko kitu chochote ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 3.
Hongera sana.
Asante.
Unawaambiaje sasa wanawake wenzako ambao hawajaweza pia kufika hapa, wewe umeweza kutoka kanda ya Ziwa Musoma kabisa huko mpaka kufikia maandamano haya ya wanawake?
Ninaambia wanawake, wanawake tunaweza, tunatakiwa tupambane, tupate katiba mpya ili tukomboe Watanzania. Wanawake walioko nyuma waje mbele yetu, wajue siasa ni nini. Siasa ni mkombozi wa maisha yetu.
Asante sana mama, nitakutafuta baadaye tuongee.
Amina.
Asante. Hao ndio wamama wa BAWACHA ambao leo wako kwenye maandamano ya kutembea takribani kilomita 5. Wewe usibanduke kwenye chaneli yako ya Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Nitakuletea maandamano haya ndani ya takribani kilomita 5, wanaanzia hapa Machinga Complex. Usibanduke hapo.
Mtazamaji wa Mkuti TV, ni takribani ambayo tumechukua ni kilomita zaidi ya 5.6 kasoro tokea kule tulipotoka, tulipoanza msafara wetu au maandamano haya maeneo ya pale tulipoanzia pale Machinga Complex ndipo tulipoanzia, na mpaka hivi sasa ndio tunaenda kuingia katika sehemu ambapo ndio tunahitimisha msafara huu hapa katika maeneo haya ambao sasa ndio tunaenda kwa ajili ya maandamano ambao tulipokuwa tumeweza kuanzia. Hivyo basi watazamaji wa Mkuti TV, ndio tunaingia sehemu ambapo ukumbi ulipo kwa ajili ya wanamama hawa BAWACHA ambao ndio wameweza kuanzisha siku hii ya leo tarehe 8 ambao ni siku ya wanawake duniani, inafanyika kila baada ya tarehe 8 mwezi wa 3. Kama jinsi unavyoona msafara wetu ndio jinsi unavyoingia. Nini kitakachoweza kuendelea huko ndani? Basi wewe uendelea kuitazama Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Ebana, Dodoma unaambiwa pamekucha au pamekuchwele, na kama jinsi unavyosikia ngoma pembeni zinazoendelea kupigwa maeneo haya na umati huu tayari ambao tumeweza kuweza kuwasili, kwa sababu changamoto wanakuambia wekeza kwa mwanamke ndiyo ujumbe ambao ulioko kamili. Nikitazama kiukweli, Dodoma wanawake wameamka. Hapa ni takribani Tanzania nzima watu wako sehemu hii hapa. Kuna watu wanawake ambao wametoka Musoma, kuna Wairinga, Dar es Salaam, Mbeya, Shinyanga, Kahama, yani nchi nzima wote wako sehemu hii hapa katika siku hii ya leo ya wanawake ya tarehe 8 mwezi wa 8. Karibu twende tuendelee kushuhudia wakati tukiwa tunaelekea katika ukumbi na kushuhudia kinachoongelewa. Asante.